Kampuni ya Samsung bado inaendelea kuachia simu zake mpya mwanzoni mwa mwaka wa 2020. Mnamo Machi 18, kampuni ya Samsung ilitangaza ujio wa simu nyingine mpya ya Galaxy M21. Simu hii yenye uzito wa gramu zipatazo 188 inatarajiwa kuingia sokoni Machi 23 mwaka wa 2020. Simu hii ya Galaxy M21 ina sifa rukuki. Miongoni mwa sifa hizo ni pamoja na kioo. Simu hii ina kioo kikubwa zaidi. Kama wewe ni mpenzi wa simu zenye vioo vikubwa, basi simu hii ya Galaxy M21 itakufaa. Tukiachana sifa hizo, sifa nyingine ni pamoja na kamera. Simu hii ina kamera tatu kwa nyuma, kamera ambazo zina uwezo mkubwa zaidi wa kuchukua picha nzuri na angavu. Tukiachana sifa hizo, kwa upande wa betri, simu hii ina betri kubwa kuliko simu zote za Samsung ambazo nazozifahamu mimi, ambazo zimezinduliwa mwanzoni mwa mwaka wa 2020. Licha ya sifa hizo nzuri na bora, lakini bado simu hii ni ya bei ya kawaida. Yaani simu hii ya Galaxy M21 inauzwa kwa bei ya kawaida. Mimi ni Abdalla Magana, ungana nami mwanzo mpaka mwisho upate kufahamu sifa pamoja na bei ya simu hii mpya ya Galaxy M21. Kwa upande wa sifa, nikianza na kioo, simu hii ina kioo kikubwa cha inchi 6.4 ambayo ni sana sentimita za mraba zipatazo 101.5, kikiwa na resolution 1080 kwa 2340 pixel ambayo ni sana uwiano wa 19.5 kwa 9, kikiwa na ulinzi wa Corning Gorilla Glass 3, ulinzi ambao unasaidia kioo hiki kisiweze kukwaruzika wala kuvunjika kwa urahisi. Pia kioo hiki kinatumia teknolojia Super AMOLED capacitive touch screen chenye uwezo wa kuonyesha rangi milioni 16. Kwa upande wa kamera, simu hii ina kamera tatu kwa nyuma. Kamera kuu iko na megapixel 48, kamera ya pili ina megapixel 8 na kamera ya tatu ina megapixel 5. Na kamera zote hizi zinatumia teknolojia ya LED flash, HDR pamoja na panorama. Pia kamera hizi zina uwezo wa kuchukua video za 1080 pixel. Kwa upande wa mbele, simu hii ina kamera moja ya selfie ambayo hii ina megapixel 20 ambayo inatumia teknolojia ya HDR. Na pia kamera hii ina uwezo wa kuchukua video za 1080 pixel. Kwa upande wa uwezo wa ndani, simu hii inatumia mfumo endeshi wa Android ya 10.0 ikiwa na chipset ya Exynos ya 9611, ikiwa na CPU ya octa-core, ikiwa na RAM ya GB6 pamoja na uhifadhi wa ndani, yani internal storage ya GB zipatazo 128. Kwa upande wa betri, simu hii inatumia betri isiyotoka, yani non removable battery, betri ambayo ni aina ya LiPo yenye uwezo mkubwa wa 6000 mAh. Betri hii inatumia teknolojia ya fast charge yenye uwezo wa kujaa chaji haraka kwa wastani wa wati zipatazo 15. Kwa upande wa bei, kwa mujibu wa mtandao wa GSM Arena, simu hii inatarajiwa kuuzwa kwa euro zipatazo 160 ambayo ni sana pesa ya Tanzania 398,500, ikiwa ni sana pesa ya Kenya 18,151. Na hizi ndizo sifa pamoja na bei ya simu mpya Galaxy M21. Kama utakuwa na chochote unataka kushare nami, basi drop comment yako hapa na usahau kusubscribe pamoja na kushare.